Yes, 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 my people everywhere. Sasa nataka kuongelesha vijana wetu. Ile siku mwanamuziki wenu ama msanii wenu ambaye ako gerezani ama ako remand, hiyo inaitwa remand. Najua nasikia watu wakisema tu prison. Prison ni institution. Hapo ndani ina house vitu mingi sana. Right? Remand na remand kwa wale wanajua ndio sehemu ambayo ni mbaya zaidi hata kuliko sasa mfungwa ambaye ako imprisoned already. Remand unaweza kaa wiki moja hujapewa maji ya kuoga. Chakula unapewa ukipimiwa tu usurvive ndio usikufe. Hiyo ni remand. So nataka kuomba vijana wale ambao wako kwa mtandao, wale ambao watakuwa free ile siku huyu bwana atakuwa anarudi kotini after 18 days, I'm very sure atakuwa anapewa bond. Vijana, nataka mjitokeze hiyo siku kwenda kotini, kwa sababu kotini haifungiwi mtu kuingia. Muende mkae hapo kwa hizo bench za mbao, zinakuanga za mbao. Muende mkae msikize maneno pole pole, msikize. Si ati hiyo siku ati itafikia ati itakuwa ni kesi yake ndio inaenda kufanywa. Hiyo siku utapata hiyo kotini imejaa watu karibu 100. Kila mtu, mwingine amekuja mentioning, mwingine amekuja kusikiza bond yake, mwingine anakuja kuachiliwa hiyo siku, mwingine anafungwa hiyo siku. Alafu siku time yake sasa ya kusomewa ndio apewe bond ama arudishwe remand itafika. Hiyo time ikifika, kwa hiyo duration utakuwa umesoma vitu mingi sana. Na hii kimbelembele unasikianga watu wakiwa nayo kwa mtandao ati nitasimama kotini, nitasema. Sasa kutoka hiyo siku ukitoka hapo hautawahi ongea hivyo. Utakuwa umesoma, utakuwa informed, utakuwa umejua vile mambo inaendanga. Wale watu ambao walikimbia juzi, nimeona watu wakikimbia huko prison kwenda kupiga kipindi huko kuonesha, hiyo ilikuwa wameenda kutafuta content. Hakuna kitu walifanya. I can tell you they did nothing. Hakuna kitu walimsaidia nayo. Mimi nishaenda kotini kujaribu kutoa watu, kujaribu kufanya nini, kwenda kuona wengine prison. Hata prison huwezi patia mtu hata maziwa na mkate, huwezi mpatia prison. Kwanza mtu akiwa remand, hiyo remand ndio mbaya. Ulizeni wale wanajua vile mnaweza saidia huyo kijana. Number one, mchange pesa ya kumlipia bond after 18 days, I'm very sure atatolewa. Mchange pesa ya kulipa mawakili. Baada ya hiyo mtafute Stella Mengele, huyu kijana aende amuombe msamaha. Mimi nataka kuwaelezea vizuri sana. Akishamuomba msamaha Mengele, hiyo ikiisha, warudi tena watafute wazee serious, watu ambao wameheshimika, watu ambao wameheshimika, waende wamkalishe Mengele chini, wamuombe aende withdraw ile kesi kutoka kotini, otherwise itajidrag for 10 years hapa Kenya. Hiyo kesi itajidrag for 10 years. Na you can imagine huyu kijana atakuwa anafikiria mambo ya kesi kila siku, kila kesi siku kesi, atafute pesa ya lawyer, pesa ya nini, pesa ya nini. Unasikia si, nini, kesi imeahirishwa, kesi imesongeshwa, kesi imesongeshwa, na itakuwa inaumiza ule kijana mentally. Mentally atakuwa anaumia, familia yake itakuwa inaumia, hata performance yake ya maisha itaenda chini because sasa atakuwa psychologically tortured. Atakuwa tu hivi anafikiria mambo ya kesi, kesi, kesi. Alafu vijana, the moment umechukuliwa vidole ukiingia hapo kotini, the moment umechukuliwa vidole, kutoa hizo vidole kwa system ya koti na DCI, my friend, ndio upate kazi. Labda ulikuwa unatafuta kazi mahali na ushatolewa vidole. Nyinyi vijana, hiyo siku nataka muende kotini mkasikize, kwa sababu mmepata opportunity sasa ya kwenda. Muende muone hii ng'ombe yenu ambayo mmekuwa mkisifu ndio inajua kupiga zingine nini nini. Sasa imevunjika mguu. Sasa hii imevunjika mguu, muone vile mtaisaidia. Unasikia? Tukiwa vijana tulikuwa tunapenda sana kushabikia ng'ombe zikipigana. Lakini ikivunjika mguu, kiwete inakuwa nyama. Sasa muende kotini hiyo siku msome mambo. Ndio huku mkipayuka ama kutusi watu, ukitoka kotini hiyo siku, hata ukikutana na mbwa ya mtu kwa barabara, hautaipiga mawe.